Pastor, bwanangu akifanya harusi na bibi yake, twende tumharibie. Sasa ndio mimi pia, kwa hiyo tukamharibia, huo bwanangu akasema hataki bibi yake, ananitaka. Ndio tukafanya harusi hiyo sasa 1980.
Oh, so hii harusi ya Jesus Christ.
Bwanake na bibi yake na
Woo! Guy. So hii harusi ya bwanako na bibi yake ilikuwa 3 years ago. Na we yako mkafanya 1980. Oh, after amefinya jicho mti ikatoka.
Ah, hiyo unaona 1980. Si harusi yangu nilifanya 1980. Na pia huyo bibi ya bwanangu alikuwa anafanya hiyo 1980, lakini hiyo harusi ilikuwa imepangwa ikiwa yake. Sasa ndio tukaambiana na pastor, juu nishapenda pastor, bwanangu asifanye harusi na bibi yake, tufanye na yeye. Sasa juu pia pastor alikuwa ameshanipenda akasikia, tukaharibu harusi, lakini harusi yangu Eh.
Uliharibu harusi na pastor? Aha.
After ameniuma, after nimeitikia ameniuma. Eh.
So oh, uliitikia akuume?
Ndio tuharibu harusi.
Kwani mlikuwa na deal gani ndio akuume?
Si ndio mimi nimwambia, si alikuwa nitaka.
Ah, alikuwa anakutaka?
Eh, na mimi unaweza kataa pastor?
So kukuta
Eh, tunakula sadaka.
Eh?
Tulikuwa tunakula sadaka. Kai.
Mlikuwa mnakula sadaka?
Eh, hebu wewe tafuta pastor mumama.
Eh?
Eh.
Eh?
Mnacheka.
Eh?
Kwani nyinyi mko kwa dunia gani?
Nitafute pastor mumama.
Kai, ndio kwa mnakula sadaka.
Aha. So mlikuwa na mbaba mnakula sadaka.
Tunakuna hadi tunaitisha tu meeting. Siku yoyote.
Meeting ya nini?
Si ndio watu watoe sadaka ndio tukune tukisota. Tulikuwa tunatumia over 50K na siku 3. Zikiisha tunaita watu, tunaita harambee, tunasema church inataka kujengwa choo. Eh.
Church inajengwa choo?
Eh, alafu hizo pesa tunazikuna.
Nini ingine?
Zilikuwa tu hizo vitu ni mingi.
Nataka kujua. Nataka kuzijua.
Si uniulize ndakuambia.
Sasa aha, na hii kamba zilikuwa umefungwa unasema zilikuwa nyoka ama zilikuwa nini?
Oh,
Ama hizi ndizo kamba zilikuwa zimekufunga?
Eh.
Aha.
Sasa mimi after huo pastor tumekosana na yeye. So ndio akaanza akanipelekanga kwa mama mwingine. Huo mama
Na kuna Eagles? Kuna Eagles?
Hizo ni za. Hizo zilikuanga mingi huko kwetu.
Eagles.
Eh. Kwanza kuna mama alikuwa akitaka kukuja tunazisikia. Huyo mama alikuwa mbaya. Alikuwa anatutesa. Tulikuwa wasichana wengi.
Wasichana kama wangapi ukihesabu?
Tulikuwa juu kwa kitanda moja tulikuwa tuna wasichana 15.
Kitanda moja wasichana 15.
Eh, kwa kitanda kadogo.
Kwani mlikuwa mnatoshana aje ama mlikuwa watoto tudogo?
Si tuko 15. 1 2 3 4 5. Mwingine unalalia juu 1 2 3 4 5 na hao wengine juu yetu.
Oh, mlikuwa mnalala juu.
Wewe ulikuwa unalala wapi?
Ah, si hivyo tuna exchange. Kesho ni sisi watano. Sawa, wamenana chini, kesho watakuwa juu hivyo. Eh.
Watu 15 pa kitanda.
Eh.
Ah.
Eh, tu hivyo.
Nini ingine?
Kukuna tulikuwa tunakuna chakula zinatoka huku.
Okay, mlikuwa basi mna survive na nini ama mnaishi na nini? Na sadaka ama na pastor?
Sasa si mimi nilikosananga na pastor. Sasa tukakosana, si ndiye akanipeleka kwa huyu mama, sijui alikuwa anaitwa na jina yake hadi nisaudikanga. Eh.
Alafu kukaenda sasa, huyo mama ndiye alikuwa mwalimu wenu?
Eh, huyo tulikuwa tunamuonanga, unaona tunamuinamia, yaani unamuogopa. Eh.
Mshaona sura yake?
Msizi tulikuwa tunaona sura yake. Juu alikuwa anajifunikanga na mavitambaa ziko na box.
Ah, box aje?
Zinakaa mavitambaa za kutoa kamasi hivi. Zilikuwa mingi anajifunika.
Oh, na anajifunika na vitambaa ya kutoa kamasi.
Eh, ziko za box.
Iko imechorwa tu box.
Hiyo kitambaa.
Kitambaa.
Kwani mshaiona? Ama ni nyinyi?
Hapana. Uliona kama huko kuna mtu ako na nywele?
Ah.
Eh, si unaona si mimi.
Lakini wewe uzeeki.
Eh?
Uzeeki.
Wewe umezeeka.
Guy, uoni.
Eh?
Hey, huko tulikuwa tunazeeka kila mtu.
Na mlikuwa mnatumia gari gani ama mlikuwa mnapepea ama mlikuwa Eagles or Eagles?
Huo Eagles ni huo mama. Hebu acha kumtaja.
Ah, okay, mlikuwa mnatumia Eagles ku travel.
Huko tuko tunatoka. Mbona tutoke? Na tumefungiwa.
Okay, mlikuwa mnatumia means gani?
Tukienda.
Okay, amuko mna move.
Tulikuwa Tulikuwa tu kwa room moja. Watu 15, room hiyo ingine 15, room tatu tu. Watu 15 15. Lakini mimi sasa juu mimi ndo nikataka pastor, mimi ndo nilikuwa nafanyiwa mateso mbaya.
Gani?
Si kuniki huo mama anakuja ananigonga, ananifanyia tu vitu mbaya, anafanya nisiongee, ananiwa vitu mingi. Ananigonga, ananinyima food, akiwekea wengine chakula na sewage, juu chakula inatokea huku, mi anakataa kunipea.
Okay, so chakula ilikuwa unameza na mdomo inatokea huku inaenda wapi?
Sasa si ndio nimesema tulikuwa tunapewa na sewage.
Na sewage?
Eh.
So kila mtu hana shingo?
Huko mimi saa yangu ndo imerudi, sijui nimefanyiwa nini.